Pesa za wanyonge mnaziona hizi? Shilingi 100 100 hizi mnaziona hizi? Si pesa za ubadhirifu, si za kutuibia benki, si za kutuibia kwenye miradi ya mabarabara, si za kutuibia. Hizi za wanyonge wanaotaka kujikomboa tarehe 29, wampe Maalim Seif apeleke Ikulu hapo. Sasa fedha hizi atakabidhiwa mwenyekiti na mwenyekiti atamkabidhi naibu katibu mkuu ambaye ndio mdhamini wa kusimamia masaa yote ya uendeshaji wa chama. Tafadhali kijana akazipeleke pale shilingi 2,970,000. Na bado na nambari tumeitoa, tuendelee. Kama kuna mtoto amepotea anatakiwa aletwe huku kwenye jukwaa. Kuna wengine ambao haoni watoto wao, basi asogee huku kwenye jukwaa, watu wa protocol na wengineo wanao na waweze kukabidhiwa wazee wake. Sasa basi, nataka makofi mengi mno sana hapa sasa hivi hapa. Leo hapa bandika na mtaka kumleta hapa Simba. Kijana anatisha huyu, wanamuogopa wakimwona huyu. Toto kindaki ndaki wa kizalendo, mwana wa mapinduzi. Kwa dakika 5 makamu mwenyekiti wetu hapa, nataka nimlete hapa. Yeye kanambia, nenda kwenye jukwaa leo ammi, nikafanye mambo yangu, nikasimame na kuzungumza na Wazanzibari. Ndugu Mansur Yusuf Himid.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! Safari! Alipo! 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 Tulipo! Tulipo! Mapinduzi! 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 Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, waheshimiwa viongozi wa chama, wanachama wenzangu, assalamu alaikum. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu aliye mwingi wa rehema, aliyetujalia uwezo wa kufika hapa siku ya leo tukiwa wazima wa afya. Ninaendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa niaba yetu sote kwa kumhifadhi na kwa kumlinda na kumrejesha kwetu kiongozi wetu, ndugu yetu, kaka yetu, Mheshimiwa Ahmed Nassor Mazrui. Ndugu zangu, mimi ni makamu mwenyekiti wa timu yetu ya ushindi, kwa maana msaidizi wa Mheshimiwa Mazrui. Lakini leo kuanzia saa 2 asubuhi Hadi Mheshimiwa Mazrui alipokuja yeye mwenyewe uwanjani, maana gari kaiendesha mwenyewe baada ya mtihani wote ule. Mimi nilichukua nafasi yake na nikawa kwa muda ule ndio mwenyekiti wa timu ya ushindi wa chama chetu. Wakati tunapata taarifa ile kwenye saa 2 za asubuhi, wakati tumejikusanya pale ofisini, kwa maana mwenyekiti wetu Mheshimiwa Mazrui aliitisha kile kikao, tulikuwa tumepitia katika kipindi cha mtihani mkubwa sana. Lakini Mwenyezi Mungu alitujalia utulivu wa nafsi zetu, tukamuomba Mwenyezi Mungu, tukatulizana, kikao kikaendelea, akahudhuria Maalim Seif, tukajadili na kupanga mikakati ya namna tutavyoweza kukabiliana na mtihani uliotukuta leo asubuhi na siku zilizobaki kuelekea mwisho wa mwezi huu. Nataka kulisema moja. Ndani ya kikao kile lilikuja wazo baada ya mtaharuki. Alikuja mmoja wetu akasema, jamani, kwa nyinyi mlokuwemo kwenye orodha ya kutekwa, basi kuanzia leo msilale majumbani mwenu, mtafute pahali mwe mnajificha ficha. Nataka niwaeleze jibu liliotoka kwetu sisi viongozi wenu, alafu nakwenda kukaa kitako. Mwenyezi Mungu kwa umoja wetu alitujalia ujasiri wa ajabu, na kauli ya mwanzo iliyotoka kwenye vinywa vyetu kwamba hakuna hata mmoja wetu atayekwenda kujificha pahali popote pale. Mimi Mansur Yusuf Himid nitaendelea kulala kwenye nyumba yangu, wala wasipate tabu, kwa sababu nataka niwakumbushe mara ya mwisho waliponikamata na kunipeleka Madema pale, baada ya kunitisha tisha, nikawaambia ikiwa dhambi yangu mimi ni kutokubaliana na Chama cha Mapinduzi, basi lifanyeni mnolitaka kulifanya, kwa sababu kwa mujibu wa katiba yetu kitendo hicho sio dhambi. Ni haki yetu kila mmoja kuwa na maamuzi yake na mapenzi yake juu ya chama kipi na kiongozi yupi anayempenda. Kwa maana hiyo, ndugu zangu, sisi tulisema kwenye kikao chetu, tutaogopa mpaka lini? Tutajificha na kwenda mbio mpaka lini? Tukamkabilia Mwenyezi Mungu na tukasema hapana, sasa basi. Tuwaambie kwamba wasipate tabu, kila mmoja wetu ataendelea kulala kwenye kitanda chake na kwenye nyumba yake, kwa sababu sisi si mahasidi wa nchi hii, wala hatuna dhamira mbaya dhidi ya watu wake. Dhamira yetu ni njema, maamuzi yako juu yao.
Ndugu zangu, ninawashukuru sana, ninawatakia kila la kheri, na inshallah Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake atatuvusha salama. Asanteni.
Tumpigieni makofi.